Rais wa Uganda Yoweri Museveni ametetea uamuzi wa serikali yake wa kutotoa ruzuku au kupunguza kodi kutokana na kupanda kwa gharama za maisha. Alikuwa akihutubia taifa siku ya Jumatano, huku bei za mafuta zikiwa juu na maeneo mengine ya nchi yakishuhudia upungufu wa chakula. Bwana Museveni amesema ruzuku inawahadaa watu kudhani kuwa taifa lina fedha nyingi na badala yake kumaliza akiba ya fedha za kigeni za nchi. Alisema kupunguza kodi kutamaanisha kupunguza kasi ya miradi ya miundombinu. Museveni pia alionya kuwa bei ya mafuta itaendelea kuwa juu hata baada ya kumalizika kwa vita vya Urusi na Ukraine. Alisema njia mbadala ni kuanza kutumia magari ya umeme na usafiri wa reli. Na sasa moja kwa moja tunaungana na mchambuzi wa masuala ya uchumi Dr. Anthony Mveyange akiwa mjini Nairobi kujadili suala hili na masuala mengine zaidi kuhusu uchumi. Rais Museveni amesema kutoa ruzuku kunasababisha kwamba maeneo mengine ya kustawisha nchi yatakwama. Kuna ukweli gani kuhusiana na swala hili?
Asante sana, nashukuru kwa kunialika kwenye hii kipindi tena. Kimsingi kuna ukweli na pia kuna siasa zinaingia hapo. Ukiangalia kwenye bajeti ya nchi ya Uganda kuna vipaumbele ambavyo nchi ilikuwa imeweka kwa mwaka wa 2022/23. Kwa hivyo basi haya majanga ambayo yalitokeza ambayo hayakupangwa kwenye bajeti ya nchi yana athari, kwa maana ya kwamba yanaenda kuvuruga mipango na mikakati ambayo nchi inakuwa imejiwekea. Kwa hiyo unaweza ukaona Rais Museveni anakuja anazungumza kwa minajili hiyo, kwa sababu tayari kuna bajeti, kuna malengo na mikakati madhubuti na vipaumbele ambavyo nchi imejiwekea. Lakini nadhani haitoshi kusema kwamba serikali haitochukua hatua madhubuti, kwa sababu serikali inawajibika kwa wananchi wake, na wananchi wanapokumbwa na majanga lazima serikali ichukue hatua madhubuti kuhakikisha kwamba inawalinda na kuwatetea na kuwasimamia wananchi wake. Nadhani anachotakiwa kufanya na serikali ya Uganda inachotakiwa kufanya kwa ujumla wake ni kuangalia njia mbadala ya namna ambavyo serikali inaweza ikatetea na kuingilia kati kuweka usawa na urari kwenye bei za vyakula na ugumu wa maisha. Serikali inawajibika. Je, ni vipaumbele vipi serikali ya Uganda ifanye na nchi nyingi za Afrika zifanye? Nadhani hili ni swala ambalo wachumi, watunga sera na wadau mbalimbali wa serikali ya Uganda wanabidi wakae chini na watafakari kwa kina.
Naam, vipaumbele vipi na masuala ya uchumi sasa, wachumi wakae katika suala hili. Lakini ukiangalia katika mazingira kama haya, kwa sababu amesema pia hata baada ya vita kumalizika vya Ukraine na Urusi bado kutakuwa na gharama za maisha bado zitakuwa juu. Ina maana sasa vipi raia wa Afrika ama Afrika Mashariki watakwamuliwa vipi kutokana na katika hali kama hiyo?
Kwa kawaida nchi zetu ni tegemezi. Unajua tatizo hapa tumekuwa wategemezi kwa kipindi kirefu, na haya majanga yanayotoka nje hayakuanza jana au leo. Nadhani sasa hivi kama umesikia kuna huu mkataba wa soko huria la Afrika AfCFTA. Hii ni nyanjo muhimu sana kwa nchi za Afrika kujikwamua, kwa sababu Afrika inachotakiwa kufanya ni kujenga uwezo wake wa ndani, kupunguza utegemezi. Na unawezaje kujenga huo uwezo wa ndani? Kwa kuwekeza kwenye nyanja ambazo zinaweza kuongeza uzalishaji, kwenye nyanja ambazo zinaweza kuongeza minyororo ya uzalishaji ya thamani katika sekta mbalimbali, hususan kilimo. Huko kunahitajika kwa sababu swala la utegemezi wa mafuta, Nigeria kuna mafuta, Libya kuna mafuta, lakini ukiangalia biashara kati ya nchi za Afrika ni ndogo kulinganisha na biashara ya Afrika na nje ya Afrika. Nadhani kuna haja sasa ya nchi za Kiafrika kuanza kuangalia kwa ndani nini uwezo wao wa kuzalisha na kujiendeleza na kujitegemea. Haiwezi kuwa hivi kila siku tunategemea kutoka nje, na ndio inatufanya tunakuwa kwenye mashaka mashaka muda wote ambapo kitu kikitokea nje kinatuathiri. Afrika ina kila kitu. Afrika ina malighafi nyingi, Afrika ina vyanzo vya kiuchumi vingi. Tunachohitaji ni sera madhubuti na uongozi thabiti utakaoweza kusimamia hizi malighafi na kuzibadilisha kuwa faida kwa Waafrika kwa ujumla wake.
Na sasa tukiangalia katika suala hilo, ina maana pengine kwani hivi tukiamua tunafanya biashara wenyewe kwa wenyewe tu, hasa katika rasilimali ama suala la vyakula na nini, kama Afrika Mashariki hatuwezi kujitosheleza na tukaondoa huu ukata kwa watu?
Tunaweza, ndio maana nimezungumzia swala la kujenga mikakati ya kikanda ya kuongeza thamani, minyororo ya kuongeza thamani, kwa maana ya kwamba viwanda vipo, hali ya hewa inaruhusu, malighafi zipo. Tunachohitaji ni teknolojia kutoka nje itusaidie kuendelea kuzalisha, ambayo tunaweza tukaiagiza ikaingia. So hatuhitaji kuendelea kuwa wategemezi, tunahitaji kuwa wabunifu. Labda niwape tu changamoto watunga sera wetu.
Ukisikia matatizo yanatokea nchi za wenzetu, wanakwenda wapi? Ukisikia matatizo yametokea Marekani, ukisikia matatizo yametokea Ulaya, wanamgongea mlango nani? Hakuna wanayemgongea mlango. Wamejenga utaratibu wa kujikimu na kujitegemea katika wakati mgumu, changamoto zinapojitokeza. Kwa hata sisi tunaweza. Hali ya hewa ni nzuri, tuna ardhi nzuri, tuna kila kitu cha kufanya Afrika iwe bara lenye ubora na watu wanaweza wakaishi maisha mazuri. Tunachohitaji ni sera madhubuti na usimamizi usiokuwa na figisu figisu za kisiasa ili kuwezesha nchi zetu ziweze kusimama na kujitegemea kama ambavyo nchi nyingine zinajitegemea. Wachina wamefanya, Wajerumani wamefanya, kwa nini Afrika tunashindwa?
Asante. Ni Dr. Anthony Mveyange kwa uchambuzi huo. Najua mambo ni mengi ya kuzungumza, na leo naona huko maeneo ya Mombasa pale nchini Kenya. Shukran sana. Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia una
Asante sana, nashukuru.